Unatazama Mizizi ya Habari na Samson Jura.
Naam, shukran sana kwa kuendelea kukaa nasi. Karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu. Katika juhudi za kufanikisha huduma ya afya kwa wote, serikali ya Kenya imetekeleza ujenzi wa hospitali 24 kwenye maeneo duni katika kaunti ya Nairobi, huku hospitali zaidi tayari zimefunguliwa na kazi zinaendelea kufanyika kukidhi mahitaji ya kiafya ya watu.
Huduma za jiji la Nairobi imejiunga pamoja na serikali kuu ili kuhakikisha kuwa huduma za kiafya katika kaunti hii imeboreshwa. Aidha, ujenzi wa hospitali 24 zaidi tayari umeanzishwa na hospitali zingine tayari zimekamilishwa na wengi wao wamefungua na kazi zinaendelea kufanyika.
It is my pleasure to be here today for the official launching of COVID-19 vaccine. As you are all aware, His Excellency the President's Big Four agenda includes universal health care, and we are doing our level best.
Rais Uhuru Kenyatta ameweka jitihada kuelekea kufanikishwa kwa huduma ya afya ya bure kwa wote, kwani hii ni mojawapo ya maono yake kama inavyoonekana kwenye ajenda 4 kuu.
As we started 4 months ago, starting the hospitals, we have already commissioned or officially opened fully operational hospitals, 4 of them. This weekend, we'll be opening 2 more in Gatina and Gishagi. That will make a total of 6, and we'll continue opening 2 almost every week until we finish the 24.
Serikali ya Rais inaazimia kupanua mpango huu wa huduma ya afya ya bure kwa wote haraka iwezekanavyo, jambo ambalo litawezesha kila mtu kupata